Shalom, shalom. This is JJ Servant Josiah Magume. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa neema ya Mungu leo tena ametupa hii pumzi ya labda nikukumbushe rafiki yangu na mpendwa wangu unayenifuatilia mahali popote pale. Kama neno linavyosema ya kwamba tusiache kufarijiana, basi imempendeza Mungu mimi leo niwe na kitu cha kukufariji. Pengine na wewe utanifariji kitu kwenye comment ya kwako hapo. You see, people they will not give you attention ukiwa kwenye wakati wa kuhaso au ukiwa kwenye wakati wa kujitafuta, kama watu wanavyosema sasa ya kwamba ukiwa kwenye wakati wa kujitafuta, people they will not give you attention. Watu wanasubiri ukishajipata ndio utaona a lot of people coming to you na wanakiri kabisa kwamba wewe ni ndugu yao, wewe ni rafiki yao. Wengine wata act kama wanakujua sana hata kuliko wewe unavyojijua. Kwa hiyo ukiwa kwenye wakati huu wa kujitafuta, jitafute peke yako. Usisubiri kupata attention from the people, from your parents or from your brothers. No, no, no. You fight yourself. Utamwona Mungu anakusimamia kwa namna ya ajabu sana. Ninakuambia tena, watu hawatokupatia attention ukiwa kwenye wakati wa kujitafuta. Watakupatia attention ukishajipata, ndio utaona watu wanakupatia attention. Lakini kwa wakati unaojitafuta, assume uko peke yako, yuko na Mungu pembeni yako anakutizama. Kwa hiyo kuliko kusubiria attention kutoka kwa watu, jaribu kuangalia attention yako. Labda nikuambie, iko mifano mingi kwenye Biblia ya kwako, a lot of examples that explain about this. Labda nikupatie tu mfano mmoja, yule Yusufu wa kwenye Biblia ya kwako. Unaona jinsi ambavyo kitabu cha Mwanzo kinatueleza jinsi ndugu zake hawakumpatia attention wakati wa kujitafuta, walimpatia attention wakati akiwa waziri mkuu. Na iko mifano mingi that explain about what I'm telling you right now. Kwa hiyo issue ni kufikiri au issue ni kuwaza ya kwamba Mungu yuko upande wako. Hiyo inatosha kabisa. Kwa habari ya watu hautakiwi kuumia kwa namna yoyote ile. Chukulia tu kwamba watu wanakuja kwenye maisha ya kwako na wanaondoka kwenye maisha ya kwako. Mungu anamleta mtu anayemkusudia kwenye maisha yako, na huyo huyo Mungu anamwachilia huyo mtu aondoke. Kwa hiyo usisubiri mtu akupatie attention wakati ukiwa unajitafuta na unajaribu kuiendea ile hatima ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha ya kwako. Hii ni message ndogo sana ambayo nimesikia leo kuzungumza na wewe, kwa sababu Mungu yuko na mambo mengi ambayo anatamani kutukumbusha na kutuambia, whether kupitia rafiki yako au kupitia mtumishi kama mimi niliyoko mbele yako, au kupitia mahali popote Mungu anaweza akazungumza na wewe akakupatia a right message wakati ambao ni I mean message ambayo iko kwenye right time ya maisha ya kwako. May God bless you. This is JJ Servant Josiah Magume. You can follow me on Instagram, Servant Josiah Magume, on Facebook, the same name, as well as in YouTube. Then go and subscribe on my account, and God bless you. Shalom, shalom.